Moja baada ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kutolewa, vifijo na shangwe zinaendelea huku wazazi na wanafunzi wakiendelea kupata matokeo hayo. Kaunti zinazokabiliwa na changamoto za kiusalama hususan kaskazini mwa nchi pamoja na Pokot Magharibi ambayo majuzi ilishuhudia maafa ya maporomoko ya ardhi zimetia fora kwenye mtihani wa mwaka huu KCSE.
Huko Garissa, familia na jamaa za mwanafunzi bora mkoa wa Kaskazini Mashariki Ahmed Abdi Isaac wamekusanyika nyumbani eneo la Soko Ng'ombe kusherehekea matokeo ya mwana wao aliyefuzu kwa alama A hasi. Mwanafunzi Isaac ambaye ana ndoto ya kuwa daktari anasema ametia bidii ili aisaidia jamii yake katika sekta ya afya.
My grandmother, that's Sheikh Abdurrahman. This is for her. Actually, she did a lot for me. She's my guardian, my caretaker. I can't express my gratitude for her.
Furaha na shangwe zilitanda mjini Makutano huko Pokot Magharibi baada ya mwanafunzi Maureen Chepengat Longala wa shule ya upili ya wasichana ya Alliance kupata alama A. Chepengat mwenye umri wa miaka 17 pia anasherehekewa kwa kudumisha matokeo bora, kwani alikuwa ni baadhi ya wanafunzi bora katika matokeo ya KCPE mwaka 2015.
And my teachers, my principal, my class teacher, all my subject teachers, yeah, they really work with us.
Kaunti ya Baringo inajivunia mwanafunzi Efi Naikena kutoka shule ya upili ya wasichana ya Kipsigis aliyepata alama A na ni kati ya wanafunzi 10 bora nchini katika matokeo ya jana. Efi ana ndoto ya kuwa mhandisi na angependa kujiunga na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha sayansi na teknolojia. Kwingineko, shule ya Friends School Kamusinga inajivunia kuwa na wanafunzi 9 waliofuzu kwa alama A na kupanda kileleni katika alama ya wastani hadi 9.16. Shule hiyo pia inajivunia kusalia kileleni mwa mabingwa katika kaunti ya Bungoma. Walimu na wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Kereri huko Kisii wamejumuika shuleni humo kusherehekea kwa vifijo na nderemo matokeo ya mwanafunzi bora kwa jina Sparo Nyamuita aliyepata alama A. Kaunti ya Kiambu pia inajivunia matokeo bora ya wanafunzi 8 wa shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Loreto huko Limuru waliopata alama A na wengine 78 wakipata alama A hasi. Furaha na vigelegele vilitanda katika shule hiyo huku walimu wakitoa shukrani zao kwa matokeo bora. Huko kaunti ya Makueni, shule ya sekondari ya Chang'ondu inajivunia kufuzu kwa wanafunzi wake wote kujiunga na vyuo vikuu. Shule hiyo ambayo sio ya mabweni na ya mseto ina wanafunzi watatu waliopata alama A hasi. Doreen Majala, NTV.